Karibu katika Uhondo Michezoni Update, langu jina Deborah Munisi, nitakuwa naye Omar Hassan. Leo bwana, imekuwa ni siku ya timua timua. Sasa nikupitishe katika ukurasa wa Azam FC ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram wamesema tumefikia makubaliano ya pande zote mbili na makocha wetu Mwalimu na msaidizi wake Omar Nassar kwanza kuachia ngazi kama kocha mkuu na msaidizi mtawalia. Hata hivyo makocha hao wataendelea kubaki katika sehemu ya idara ya ufundi klabuni kwetu katika nafasi nyingine ambazo tutazijaza hapo baadaye. Bana, hizo ni taarifa kutoka kurasa wa Instagram wa Azam FC. Unalizungumziaje hili?
Abdulhamid Mwalimu alianza vizuri Azam toka alipomchukua msimu uliopita, kamuongeza mkataba, na safari hii walikuwa wanaamini kuna kitu cha ziada kikubwa ambacho wanaweza wakipata. Inawezekana maswali yakawa mengi, imekuwaje baada tu ya michezo miwili, lakini Azam wameangalia hapo wanapohitaji kuelekea. Unaangalia ligi msimu huu, Yanga kashashinda michezo yake miwili ambaye msimu uliopita alimaliza pasi na kufungwa. Unamwangalia Simba ambaye msimu uliopita alionekana kama amesuasua, msimu huu ameanza vizuri na ndio anaongoza ligi akishinda michezo yake miwili. Imeibuka timu nyingine Singida Big Stars nayo ikiwa inatazamwa kwa jicho la ziada pia kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kama Azam alikuwa anajitengenezea mazingira ya kuamini kwenye nafasi tatu za juu na yeye ni sehemu ya hizo nafasi ikiwemo mara nyingi nafasi ya tatu, basi sasa hivi kumekuwa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo kuna upinzani ambao pia umeweza kuongezeka.
Kuna upinzani
Kwa hiyo kitu ambacho anahitaji kukifanya ni kufanya majumuisho mapema. Unaangalia wapi ambapo tuna uwezo wa kuongeza kitu, wapi tuna uwezo wa kuboresha kitu. Abdulhamid Mwalimu anatoka kwenye timu anaenda kuwa sehemu ya ufundi, na wanaangalia wanaenda kutafuta mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuja. Mechi mbili kati ya mechi 30 ni mechi chache sana, lakini huwezi jua wapinzani wako wamejipanga vipi. Hizo point mbili ambazo ameshazidondosha mpaka sasa hivi, mechi inayokuja anacheza dhidi ya Yanga, what if akipoteza na hapo zinakuwa ni mechi ni alama 5. Hizo utakuwa hujapoteza tu dhidi ya Yanga, bali umepoteza dhidi ya Simba na Singida, nao pia utakutana nao kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wameona wana uwezo wa kufanya hayo maamuzi mapema ili wasije wakajutia huko mbele, kwa nini tulimwacha tangu tulivyokubaliana naye pale. Inawezekana kuna makubaliano ya kwamba tutakuwa game 5 za kwanza hatuhitaji kudondosha alama yoyote ile, na imeshatokea hivyo. Kwa hiyo wamefanya hivyo mapema. Lakini ukirejea pia hapa unaona napo kama kuna kuwahi hivi. Nakumbuka Yanga waliwahi kumfukuza kocha Mwinyi Zahera, nafikiri kwa ni michezo minne mima mitano ambayo alikuwa amecheza, haikuzidi hapo. Yanga pia walimfukuza kocha mmoja hivi, na walimfukuza kocha alikuwa amecheza michezo takriban alishinda mechi yake mitano, alikuwa ameshinda michezo mitano, akashinda mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union mabao 3-0. Mechi ya kwanza alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi tano tu za mwanzo, na Yanga alikuwa hapo kwenye njia nzuri. Kwa hiyo kuna muda pia watu wana uwezo wa kuachana na mwalimu wakiwa kwenye mazingira mazuri na mabaya. Kwa hiyo tunaheshimu ambacho Azam wamekifanya, huenda wamejitafakari mapema na wameona kabisa kwa michezo tu hii miwili ambayo mchezo wa kwanza wameibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar na sare ya bao 1-1 dhidi ya Geita, wameona kabisa kwamba hapa hapatoshi. Kwa hiyo kwa mwalimu, ngoja tuangalie namna ya kutafuta mchakato mwingine, na kitu kizuri zaidi ligi imesimama kwa sasa hivi, kwa unaweza kupata mwalimu mwingine akaja kuendelea na project ambayo Abdulhamid Mwalimu alikuwa ameianzisha.
kufuatia hiki ambacho wamekifanya Azam kinaweza kikawateteresha kwenye ligi kabisa.
Kwa sababu unajua mwalimu ndo mtu wa kwanza kutengeneza majukumu ya kiufundi na kimbinu ambayo anaenda kutekelezeka uwanjani. Kwa hiyo unapomtoa sasa hivi, yeye ndo amekaa na team pre-season, wametrain kwa pamoja, wamecheza mechi za kimashindano tayari. Kwa hiyo unaona yeye ndo tayari kuna mpango ambao alikuwa ameshaanza kuandaa. Kitu ambacho kipo ni namna gani ambavyo mwalimu anayekuja na uwezo wa kujoin team na akaweza kuanzia hapo hapo ambapo atakapopakutia na kwenda kwa kasi zaidi. Ukirejea miongoni mwa walimu ambao wameshawahi kufanya vizuri Azam, sio walimu ambao walijoin team, ni walimu ambao walianza kuiandaa team na wakaenda nayo. Unazungumzia kina Omog huko, kina Stuart Hall kipindi hicho cha nyuma ambacho walifanikiwa kwa nyakati tofauti tofauti kuwa bora wakiwa na Azam. Hans alijoin team lakini hakuwa bora kwa kiwango kile ambacho labda kilikuwa kinafikirika. Kina Migange kipindi hicho akiwa kocha msaidizi pale, unaona namna gani ambavyo walikuwa wanapambana kwa pamoja na timu ilikuwa inasogea mbele. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya kina uwezo wa kuwateteresha kama mwalimu atakayekuja ana join alafu kasi yake inakuwa sio sawa. Ukiangalia Yanga wako na Nabi tayari ana zaidi ya msimu kwa sasa hivi, tayari ameshajua hakuna uwanja ambao Nabi anaweza kaenda akawa na ugeni nao. Kwa mfano tu ukiangalia pale Arusha, Nabi ameshacheza mechi karibu 4 hivi. Kwa hiyo humuoni kama kuna viwanja vinaweza vikamsumbua. Jamhuri anakijua namna kilivyo, sijui ukiangalia Mkwakwani anakijua kinafananaje, Kirumba anajua, umeona kina Zoran wamekuja, amepokea timu kutoka kwa wenzake, kina Matola wanaelewa taratibu za maeneo mengine yote yapoje na kila kitu. Unaenda kwa kina, unamwangalia Hans, ni mzoefu, anaelewa mazingira ya viwanja kwa muda mrefu, amekuwa Tanzania kwa nyakati tofauti, amekuwa Yanga, amekuwa na Singida, amekuwa na Azam. Kwa hiyo unaona hawa makocha wana faida za ziada pia kwa mechi mbalimbali ambazo kwa wanacheza. Kwa hiyo kwa yeye atakuwa na faida akiwa Chamazi kutokana na mazingira ya uwanja, lakini akitoka nje ya hapo, na ukiangalia Azam hawajaanza safari, wana safari za kwenda Mbeya, wana safari za kwenda huko Geita, wana safari za kwenda, inawezekana wale wanakuja kucheza na Coast, Coast atakuwa kashauri Mkwakwani, kama hajarudi unamfuata kule. Una safari za kwenda Liti kumfuata Singida ima Dodoma Jiji, kama Dodoma Jiji atakuwa bado hajarudi Jamhuri. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo yatakuwa yani ndo anakutana nao siku ya kwanza na anatakiwa afanye kitu tofauti na wenzake ambao wengine, kwa Zoran Mark yeye hajafika kwenye hivyo viwanja, lakini ana watu ambao tayari wako familia na hayo mazingira. Kwa hiyo kutakuwa kuna hayo mazingira ambayo naamini hayatokuwa marahisi kwa upande wake, na akifanya vitu vya ziada vingi, basi huenda tukaishuhudia Azam ambayo itatupa taswira kubwa, na haitokuwa rahisi wao kufanya hivyo, kwa sababu timu ambazo wanashindana nazo zimejipanga sana. Yanga wanataka kufika mbali zaidi ya walichokifanya msimu uliopita, Simba anataka kufeed gap ambalo lilitokea kwa msimu uliopita.
Bana, hizo ni taarifa chache tu miongoni mwa zile ambazo tunazo ndani ya Uhondo Michezoni. Nikusihi tuendelea kutufuatilia, hivi punde tutakuja na taarifa zingine.